Niko na mashabiki wa Yanga tunazungumza hapa. Kaka, habari za wakati huu?
Bwana, habari nzuri alafu sio nzuri sana.
Kwani sio nzuri tena?
Matarajio yetu bwana hayajatimia.
Kwani unataka kuniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao mliokuwa mna matumaini kwamba kombe hili linarudi hapa Tanzania?
Yes, ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatarajia kabisa ili kombe inakuja hapa nyumbani. Yeah.
Wewe kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili kwanza umezionaje onaje?
Kiukweli mpira umechezwa vizuri, Yanga tumedominate ule mpira. Tumemiliki mpaka dakika 45 za kwanza zinakata, bado tunamiliki sisi mpira. Ndio maana dakika ya kwanza mpaka dakika kadhaa hii tukapata ile goli. Kwa hiyo ni kiasi kwamba Yanga tulikuwa tuko vizuri. Tulijipanga kushinda ugenini na mechi ya ugenini Yanga ndo tunaijua kuicheza kuliko mechi ya nyumbani.
Huna cha kumdai Nabi?
Kiukweli mimi sina cha kumdai. Sina kumdai. Mechi yani haya matokeo yameamuliwa na mechi ya kwanza nyumbani. Hiyo mechi ya nyumbani imetuhukumu. Kwa hiyo Nabi mimi nampa maua yake, sina cha kumdai Nabi. Yeah.
Leo kulikuwa na baadhi ya wachezaji wengine walikuwa nje kabisa ya uwanja. Stephane Aziz Ki hakuanza kabisa, Bernard Morrison pia hakuanza kabisa. Kuingia kwa watu hawa, labda uliona labda mabadiliko ya pale uwanjani? Labda
Mabadiliko yalikuwepo na hizo hesabu ziliwekwa ni kama mtego. Tunajua hesabu za kocha Nabi zinakuwa ni nzuri siku zote. Kumuona Msonda yupo ndani, Kisinda yupo ndani, afu nje kuna Morrison, kuna Moloko, kuna Aziz Ki yupo nje. Tunajua moja kwa moja kwamba wanaenda kukifanya walioanza. Maana yake waliopo nje wanajua namna ya kusoma mchezo. Yes.
Una lolote, una deni kwa wachezaji wa Young Africans kwa hapa alipofika?
Kiukweli mimi wachezaji wa timu yangu ya Young Africans hakuna ninayemdai hata moja. Malengo tulijiwekea kwenda makundi, tukafanya extra tukaenda robo, tumeongeza tena mpaka nusu, tumetoka nusu mpaka fainali. Siwezi nikawadai. Tumeenda kujipanga, msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Tumemwona Nasreddine Nabi akibubujikwa na machozi. Una lolote la kumwambia Profesa?
Ya, mimi nasema kocha wetu ni mzuri, hatujawahi kumlaumu. Anayemlaumu kocha nafikiri bado hajajua kuupenda huo mchezo wa mpira. Kocha Nabi ni kocha ambaye anajua kumsoma mpinzani aliyo pamoja na benchi lote la ufundi na anaelewa namna gani ya kucheza mechi za nyumbani na ugenini. Anajua namna ya kuwapanga wachezaji wake. Tumeona Morrison, tunajua sisi mashabiki kama ni mchezaji mzuri, lakini kwa Nabi anaona ni mzuri lakini hampi kile kitu ambacho anataka kumpa katika uwanja wa mazoezi, au sio? Kwa hiyo dakika anazozipata Morrison dakika 30 nafikiri zinamtosha. Kutokana na juhudi zake za mazoezini zinamtosha, ndio maana dakika anazozipata ndio hizo hizo. Yeah.
Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Yuko vizuri, mchezaji anajua mashindano haya yalivyo. Kuwepo benchi haimaanishi labda ni mchezaji ambaye labda yupo chini ya kiwango. Kocha ana mbinu zake za kufundisha mpira, ana namna ya kuchezesha wachezaji wake, mbinu gani anatumia kwa mfumo wa kushambulia au kufanya nini. Unaona? Hayo yote ni kocha anajua namna ya kupanga. Kila mchezaji wa Yanga ni bora kutokana na nafasi yake, ana ubora mkubwa. Mudathir kacheza vizuri kwa kiwango chake, sabu zimefanyika, walioingia na wamefanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga mimi sina cha ninachowadai. Kocha wa Yanga pamoja na benchi lote la ufundi, uongozi wetu pamoja na wadhamini wetu, haya kama tunaona katika mashindano ya kimataifa GSM na wengineo. Kwa hiyo sina ninachowadai. Yeah. Asante sana.